Wanataka kuwabadilisha wachezaji wetu ambao wape wachezaji kwa gharama kubwa. Jamani, JSM wametia pesa. Nyinyi wachezaji wa zamani, umeona mnaojiita wa zamani, mnapaka mnavaa vitambaa vya Yanga Afrika. Jamani, mbadilisha, badilikeni, badilikeni. Hii Yanga inatakiwa icheze mfumo tofauti. Hii ligi ya kwanza, unajua sisi tumeshazoea kwamba mechi yetu ya kwanza inakuwa ni matatizo ya design haya, kama hatujafungwa tumedraw. Lakini sasa kwa nini tunasajili wachezaji, tunagharimia gharama kubwa, tunavunja mikataba, tunalala airport kila siku airport kuna kuchukua mchezaji. Alafu leo hii nyinyi wachezaji wa zamani mnajua wanacheza chini ya kiwango. Hapana, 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 hapana. Jamani, badilikeni, badilikeni jamani. Mechi ijayo mimi na imani mechi ijayo wanatusikia. Hawa waandishi habari wapo kwa kazi maalum na hii habari itawafikia. Hatuhitaji tuwataje majina, majina yetu tunayajua na nyinyi mnajifahamu. Hatuhitaji tuwataje. Kwa hiyo badilikeni, chezeni kama wachezaji wapya. Mbona wachezaji wapya wanaonesha? Wachezaji mbona wapya wanaonesha? Mbona hawalalamikiwi? Hamsikii toa toa. Nyinyi kwa nini mnakuwepo mnaanza hapo mnaambia toa toa? Kwa nini hamjisikii aibu? Mpira unakugonga, mpira unafanya hiki. Jamani, ile timu ya Kinaipe imeshatuchosha. Kama wewe una timu yako, ile timu yako zamani, kama una mambo yako tupishe. Sasa hivi Yanga hahitaji watu wa design hiyo. Tunahitaji wachezaji wa kimataifa, wachezaji wa kitaifa wenye kucheza. Mmeona backline jamani, backline jamani, hakuna ambaye mtu anaweza akaoji chochote. Umeona? Kwa sababu imeundwa na watu wapya wote. Umeona? Najua wangekuwepo wazawa pale tungeleta shida. Wazawa jamani, mna tatizo. Mliokutwa sio wazawa, mliokutwa kwa Yanga Afrika kipindi hiki mna tatizo. Badilikeni, badilikeni wachezaji wetu, badilikeni. Tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda sana. Mechi ijayo tuna imani mtabadilika. Mimi mwenyewe niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, mimi nimekuja hapa najua kumuona Mkoko chini, umeona? Mtamuona Tusila kama sio kulia kushoto. Umeona? Ndio nilichokuwa mimi nakuja kukiona hapa. Umeona? Kina shangaa nakuja hapa naona vitu vingine ambavyo sivielewi. Kiukweli tumechoka. Sawa? Mechi ni mapema sana lakini tumeshapata wachezaji. Hebu angalia sisi tumekuja sasa hivi wachezaji mashabiki wa Yanga tumeamua sasa ni usiku mkubwa. Tumevaa jezi hizi za mwaka uliopita, ligi iliyopita tumevaa. Umeona? Tumesema haina shida, hamna anayehoji. Tukasema kwa sababu wachezaji ni wapya, tukaangalia wachezaji wetu. Sasa tunakuja tunaona yale yale, yani jezi, wachezaji vile vile. Hapana. Hili jamani likubaliki. Jamani viongozi na mnaona wachezaji wetu. Viongozi mpo kwa kazi hiyo kutuangalizia sisi mashabiki, wapenzi, wanachama wa Yanga Afrika. Tunateseka sana. Tunajitahidi, unajua tunajisaulisha mambo mengi sana. Msione sisi tunakuja kushinda airport pale kwamba si hatuelewi. Tunaelewa kila kitu, yani tunaelewa kila kitu. Ila tumeamua tufanye umoja kuja kuangalia nyinyi mnafanya nini. Na tumeona mmefanya kuanzia airport ila uwanjani hapa hapana. Umeona? Tuliwapokea mmoja tufanyisha, yani mmoja tufanyia kitu kingine tofauti kabisa uwanjani. Niwaombe uongozi wa Yanga Afrika, uongozi, mwenyekiti, makamo, mpaka katibu, jamani naomba mlizingatie hili. Wachezaji wetu jamani, hawa wanatuangusha, wanatuangusha, hasa wale ambao walimaliza ligi iliyoisha, wanatuangusha. Mmewapa majukumu makubwa sana. Sijui nasema kwa sababu mmewapa majukumu makubwa kwa sababu sijui sio uwezo wao, sio kiwango chao. Hapana jamani, wabadilisheni, waambieni bwana, wewe jukumu lako itakuwa hili, ukishindwa basi umeona, watupishe tucheze sisi mpira. Sisi Yanga Afrika timu kubwa, tumeangaliwa duniani kote, mapokezi yetu sisi ndio tumekuwa timu ya kwanza duniani kupokea wachezaji kwa design ile. Mimi hapa kama Sekeli Jela nimekesha uwanjani pale uwanja wa Taifa Terminal 3, nimelala nasubiria mchezaji wetu kesho anakuja mchezaji gani? Umeona? Kwa nini mapenzi Yanga Afrika. Sasa mapenzi yale yote tunaacha familia zetu, tunaacha kazi zetu, tunahatarisha mambo mengi kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu kwa ajili ya Yanga Afrika. Jamani, ili tunaomba mtuangalie kwa jicho lingine. Yanga Afrika tunaipenda, hakuna shabiki yote ambaye haipendi Yanga Afrika. Tumesahau yote ya mwaka jana, ya mwaka juzi tumesahau. Tunachoangalia sasa hivi mmetuletea wachezaji wa kimataifa wanaojua mpira, tunahitaji tuone mpira uwanjani. Hao wengine kama imetosha basi jamani, waombe tuwaache.